معناه تنزيه الله سبحانه وتعالى عن كل نقص لا يليق بذاته سبحانه وتعالى، كل النقائص، كل العيوب التي لا تليق بذات الباري عز وجل، المسلم ينزه الله سبحانه وتعالى عنها. فلذلك علمنا الرسول صلى الله عليه وسلم أن نكثر من قول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، وأخبر أن هاتين الكلمتين ثقيلتان في الميزان عند الله سبحانه وتعالى.
Bismillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah wa ba'd. Shekhe akisema hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na kututaka na kutuhusia katika sehemu mbalimbali tuwe ni wenye kumsabih Mola subhanahu wa ta'ala. Akisema maana hii ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tuwe ni wenye kumtukuza katika kila hali, tuwe ni wenye kumwepusha Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kila upungufu, tuwe ni wenye kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala katika kila wakati. Ndio maana ni sifa ya muumini kutakana wakati wote ule upungufu wowote ambao kwamba Mola subhanahu wa ta'ala watu watamjalia, sisi ni wenye kumtoa, tusimfanye Mola subhanahu wa ta'ala kuwa ana upungufu wowote. Akisema hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ambapo kwamba sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuwe tunayatamka maneno mawili, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Asema maneno haya mawili Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni maneno ambayo kwamba ni mazito sana katika mizani na ni mepesi katika ulimi.
نعم، والتسبيح الوارد في القرآن.